Na nimeweza kusogezea mambo matano yanayotokea ukiwa umeingiza muhogo kwenye kitumbua na una njaa ukiwa na kungwi wa kike mnafanya mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo huwa yanatokea kama utakuwa unafanya mapenzi na mwanamke ambaye anajua mapenzi na una njaa. Haya mambo huwa yanatokea lazima, kwa sababu kama utakuwa unafanya mapenzi na mwanamke ambaye anajua kufanya mapenzi na una njaa, fahamu kwamba haya mambo matano huwa yanatokea. Jambo la kwanza, kuzimia. Kungwi wa kike huwa hawana huruma kabisa na muhogo ukiwa ndani, hivyo ukata mauno ambayo kama una njaa ni rahisi kuzimia kabisa. Hii ni kwa sababu mwanamke ambaye anajua mapenzi huwa hahurumii muhogo wa mwanaume. Kwa hiyo kama atakuwa anafanya mapenzi, utakuta mara anapeleka kushoto, mara anarudisha kulia, mara anamungunya, mara anaibania kwa ndani. Kwa hiyo kutokana na ule raha ambayo atakuwa anaipata na una njaa, ni rahisi kuweza kuzimia. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo huwa linaweza kutokea kama utakuwa unafanya mapenzi. Na pia namba mbili, kuweweseka au kizunguzungu. Hii hutokea kutokana na ufundi ambao utakuwa unafanyiwa na kungi wako wa kike. Ni muhimu sana kujua kwamba kama utakuwa unafanya mapenzi na mwanamke ambaye anajua sana mapenzi, lazima uweze kuchanganyikiwa kutokana na raha ambayo utakuwa unaipata. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kupata kizunguzungu na kuweweseka kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unapata raha ambayo mwanamke atakuwa anakupatia. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni rahisi kuweza kutokea la kupata kizunguzungu au kuweweseka kama utakuwa na njaa na unafanya mapenzi na mwanamke anayejua kufanya mapenzi. Na pia jambo la tatu, kuchanganyikiwa. Wewe waza una njaa halafu kunga anaifinya kwa ndani, ni rahisi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza likatokea kama utakuwa unafanya mapenzi na mwanamke anayejua kufanya mapenzi na una njaa. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili jambo huwa linatokea kwa kawaida kwa mwanamke ambaye anajua kufanya mapenzi na mwanaume ambaye atakuwa na njaa kwa wakati huo. Kwa hiyo rahisi kuweza kuchanganyikiwa. Kwa hiyo jambo pia la nne ambalo linaweza kutokea, tumbo kuuma. Ni rahisi tumbo kuuma kwa sababu kama utakuwa unafanya mapenzi na una njaa na pia nguvu ambayo utakuwa unaitumia, kwa hiyo ni rahisi tumbo kuweza kuumia au kuuma kwa sababu ya ile njaa ambayo utakuwa nayo na jinsi mwanamke ambavyo atakuwa anakukatikia mauno. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni lazima iweze kutokea la tumbo kuuma kama utafanya mapenzi na mwanamke anayejua kufanya mapenzi na una njaa. Na pia jambo la tano, miguu na mikono kukosa nguvu kabisa. Mtakuja mfe kwa kufanya mapenzi na makungu wa kike na mna njaa. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye anajua kufanya mapenzi, kama utafanya naye mapenzi na una njaa, fahamu kabisa lazima miguu na mikono iweze kuishiwa nguvu kwa sababu ya yale maono ambayo mwanamke atakuwa anakupatia. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo unatakiwa kulijua kwamba hii ni rahisi kuweza kutokea. Kama una njaa, usije ukajifanya mjuaji wa mwanamke anayejua mapenzi, utakufa unaangalia kitumbua. Nikukumbusha kwamba unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Hakikisha unapata video mbalimbali. Asante na karibu.